Mmesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu huokoa.
Jioni ya leo natamani tuangalie kukaa katika Roho Mtakatifu. Kukaa katika Roho Mtakatifu ni masomo ambayo natamani ukipata muda rudia, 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 rudia. Mzee Nkonya leo amenichallenge hapo kidogo, kana kwamba ananiambia umeandika vitabu viwili, mbona cha Roho Mtakatifu hakipo? Ila gia aliyokuja nayo aliniambia kitabu cha Roho Mtakatifu ulichoandika kiko wapi? Na kweli nimeona umuhimu wa kuandika kuhusu hii mada. Ni nyeti hii, tukielewa kuna vitu vingi vitabadilika maisha. Sikia maneno haya ambayo tumesomewa katika fungu letu kuu. Anasema, nami nitamuomba Baba, Yohana 14:16. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Mtu akinipenda, akilishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kukaa kwake na kufanya makao kwake. Kuna masharti. Sasa sikia hii, Roho Mtakatifu kuna kile kiwango ambacho kila muumini anapewa kwa ajili ya kumsaidia kuactivate maisha ya kiroho, kufufua maisha yake ya kiroho. Unasema, pastor, unamaanisha nini? Simu mpya ukiinunua unaambiwa ukachaji betri masaa 24 au masaa kadhaa. Kweli si kweli? Swali, ile betri ukiingiza kwenye simu wakati ule kabla ya kuchaji, ina maana haiwezi kuwasha simu? Inawasha. Kwa kila muumini ana stata yake ya Roho Mtakatifu. Huwezi kuelewa kianzio hadi ugandishe maziwa. Maziwa yana kianzio. Mimi ni mnywa mtindi, ndio maana naelewa. Na kuna kale kamti kakuchomea kale, si huku pia mnako? Au kako kuriani peke yake? Kapo eh? Mnachoma kidogo, ule moshi unaingia ndani kabisa. Tena ngoja nisiongee sana maana mate anaanza kuja mdomoni. Ukiwa na chombo unahitaji kugandishia, lazima kuna starter tunaweka pale kidogo papo. Usidanganyike. Kila mtu unayemwona ana kiwango fulani cha Roho Mtakatifu. Asingekuwa nacho, asingeweza kukaa na kusikiliza mahubiri hivi. Haiwezekani. Yaani hata lijambazi unalijua kwamba ni lijambazi linavunja nyumba za watu, nikwambie lina Roho Mtakatifu, stata yake ipo tu. Haleluya. Kwa nini linakuwa na stata yake? Ili siku likisikia injili liokolewe. Haleluya. Sasa sikia, ukitaka ujue kwamba jambazi naye ana stata, ataiba, atampelekea mama yake kidogo. Kila mmoja ana kiwango chake cha Roho Mtakatifu. Sasa lengo la Yesu anasema, nimewaletea Roho Mtakatifu ili akae nanyi hata milele. Faida ambayo tuko nayo katika Agano Jipya ni hii, ambayo natamani angalau kila mmoja aweze kuielewa. Agano la Kale, Roho Mtakatifu alikuwa anatolewa kwa kipimo, yani kwa kiwango fulani. Kwa mfano, mnamkumbuka Musa? Wakati Musa amechoshwa na kazi ya utume aliyopewa na Mungu, kazi ilikuwa ni nyingi sana. Siku moja mzee mmoja akamshauri akamwambia, inabidi uchague watu. Lakini Biblia inasema Mungu akachukua sehemu ya roho iliyokuwa kwa Musa wakapewa wale wazee. Kwa hiyo ina maana ilikuwa kwa Musa peke yake, hao wengine wote ilikuwa ni taabu. Lakini inapokuja kwenye Agano Jipya kuna maneno haya.
Sikiliza. Kitabu cha Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Oh, samahani, Yohana 3:34, samahani. Yohana 3:34. Kama umefika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Umefika? Fungu la 34 anasema, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu kuyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Sasa hivi hatupimiwi tena. Anayempokea Yesu anajaziwa. Haleluya. Daudi aliwahi kugundua ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza akaondoka. Kwenye kitabu cha Zaburi, hii nafikiri sijui uandike ili twende haraka. Zaburi sura ya 51 fungu la 11. Anasema, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Kana kwamba Daudi anasema yote nitendee utakayonitendea, kama ni kunichapa unichape, lakini afuatayo Baba usitende. Uso wako usiondoe kwangu na roho yako usiondoe. Kwa nini? Anajua kuna hasara kubwa. Roho Mtakatifu akiondoka, umekufa kiroho, wewe sio hai tena. Mungu atusaidie sana. Zaburi 143 fungu la 10. Zaburi 143 fungu la 10. Anasema, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawasawa. Ndio sababu Mkristo ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, maisha yake yanajaa furaha. Kwa nini ajae furaha? Roho Mtakatifu anamuongoza katika nchi sawasawa. Sasa ni vitu gani ambavyo vinamuondoa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu? Vitu gani vinamuondoa? Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6. Hii inawakumbushia tu kile ambacho nilikisema jana. Mwanzo sura ya 6. Roho yangu haitakaa ndani ya binadamu milele, maana yeye ni wakufa tu, basi hataishi zaidi ya miaka 120. Nini kilisababisha roho aondoke? Ni matendo ya wanadamu. Yapi hasa? Huu ni wakati kabla ya gharika. Amka usingizini usikie hii. Watu wa wakati kabla ya gharika walikuwa na teknoloji kubwa kuliko ya sasa. Yaani si hapa tunacheza mchezo tu. Yaani wale jamaa wakifuka sasa hivi waone ambao tunakifanya ni sawa na wewe ukimwona mtoto wako anachezea toi. Mbona mnaniangalia kama hamuamini amini hiyo? Mnataka niwape ushahidi? Niwape ushahidi? Haya. Gharika imeisha tu. Baada ya gharika kuisha, kuna mwanaume anaitwa Nimrod, ni Mwafrika. Akaongoza watu kujenga mnara. Target yake mnara ufike wapi? Mbinguni. Mungu alikiri kwamba hawa jamaa wasipozuiliwa wanafika hapa. Nenda kasome mwenyewe utaona. Sura ya 10 na 11. Yaani Mungu mwenyewe anakiri hawa jamaa akili walizonazo. Unaweza ukashtukia kuna ndume zinaezeka chini ya miguu ya Mungu hapo, zinagonga bati. Sijui la Msaudi, sijui la wapi. Sikiliza, nyie ambao mnasoma roho ya unabii, nendeni mkaangalie tena wale ambao mnatumia smartphone, kama una ile application ya vitabu vya roho ya unabii, nenda kaangalie neno amalgamation. Amalgamation. Nenda kaliangalie vizuri kwenye kitabu cha Spirit of Prophecy, nadhani volume 1 kama sijakosea. Angalia amalgamation. Anasema hivi nabii, anasema hivi: kabla ya gharika binadamu walikuwa na uwezo mkuu kiasi kwamba walikuwa na uwezo wa kuchanganya mbegu za wanyama na binadamu wakatoa kiumbe. Ndio inaitwa amalgamation.
Wanabiolojia wote walioko hapa leo hii ukimwambia unaweza ukachukua mbegu ya mjusi ukachanganya na kondoo ukatoa kiumbe, anakuambia haiwezekani. Kwa nini? Ni kingdom tofauti. Tuko sawa? Wanakuambia haiwezekani. Lakini hawa jamaa waliweza, na waliweza mpaka wakachafua binadamu, yani waliharibu mpaka binadamu wenyewe, sura ya Mungu ikapotea, mpaka Mungu akasema hapana, lazima niwaharibu hawa watu, maana wamepitiliza. Wakati imesomwa hii katika roho ya nabii, baadhi ya wanasayansi wali challenge wakasema anachosema Ellen White hakiwezekani, maana biology ya leo haikubali. Lakini baada ya kuangalia mambo ya kale, wamenyoosha mikono nasema tumekutana na mifupa, tulivyoichunguza vyanzo, genes zake, vinasaba, tumechanganyikiwa. Inaaminika. Nimesemaje? Inaaminika dinosaur ni kati ya viumbe ambao hawakuumbwa na Mungu, ila ni mazao ya uchanganyaji wa mbegu. Na dinosaur mmoja kwa siku inaaminika ana uwezo wa kula, yani mlo wake wa siku ni tembo huyu. Na waligeuka wakaanza kula binadamu. Wale mnaoangalia documentary sana, ila kama unapenda sana kuangalia maigizo huwezi kuelewa ninachokisema. Mimi siangalii maigizo, usinione hapa. Ukiona kwenye TV siangalii maigizo. Kwa nini niangalie uongo? Mtu analia mpaka unasikia huzuni pale ulipokaa. Na unaona watu wanabishana kabisa, hey, mwingine anahuzunika, unaona kabisa hey. Sasa jamani, si ujue tu ni uongo. Eti anaongea anasema, unamwona huyu baba huyu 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 hapa huyu. Huyu ndiye ambaye alipanga kumuua mtoto wa huyu. Alipanga saa ngapi? Mimi ukiona kwenye TV naangalia documentary. Kama sio documentary naangalia taarifa. Na kwenye taarifa ya habari nione hivi hivi uniache. Mimi ni mbaguzi wa TV, naangalia TV gani? Maana kuna TV zina bias. Sitaki nikutajie majina hapa maana nitachukuliwa hatua za kinidhamu. Kuna TV siangalii. Yaani unajua kabisa hii ina bias. Ona tu nimeangalia hivi. Sasa nakutajia nayo angalia. Ukiona naangalia hivi, naangalia Al Jazeera. Sasa sikiliza. Wale mnaoangalia documentary na masuala ya tafiti zilivyo, dinosaur tu alikuwa kwenye jamii nyingi, ni makundi mengi. Kuna dinosaur mnyama anayetembea, kuna dinosaur kama ndege anayeruka. Asa dinosaur mnyama ambaye anatembea, kama tukimweka hapa tulipo, nitolee mfano hapa tulipo, kichwa chake kina uwezo wa kufika pale juu ya gorofa yetu pale. Na ana uwezo kama ni kula tembo mmoja kwa siku, fikiria angekuja kutuvamia kwenye mkutano huu, risasi gani itakayoingia? Inasemekana mojawapo ya kazi ya gharika ilikuwa ni kumaliza viumbe na binadamu ambao hawakuwa na maumbile ya asili ya kimungu. Kama umenielewa nipungie mkono. Katika jamii ya kibinadamu, Biblia inasema Nuhu pekee ndiye alipata neema machoni pa Mungu. Yaani katika mbegu ya binadamu ambayo ilibakia haikuwa corrupted, ilikuwa ya Nuhu. Wengine wote corrupted. Nikasema hivi, hata matendo machafu ya ushoga yalitokana na viumbe wengine ambao ni shetani amekuja akaharibu binadamu. Sasa twende, kama Roho wa Mungu aliondoka kwa matendo kama hayo, leo tunavyoongea yamerudiwa duniani. Juzi wanafanya utafiti wa kiini tete cha nguruwe, wana mpango kiingizwe katika binadamu, sijui tutazaa mtoto, sijui tumuite nguru mtu, mimi sijui. Ndiko tunakoenda huko. Kwa kuna vitendo vikifanyika, Roho Mtakatifu hakai. Roho Mtakatifu ni mpole sana. Nisikie kidogo. Ninyi wanandoa, hii ni ya kwenu. Mnapogombana pale nyumbani, mnarushiana matusi. Roho Mtakatifu hakai, hapendi hayo mazingira. Mpaka tumeonywa usimhuzunishe Roho. Ila kwa habari hii, mhanga wa kwanza, nisite mhanga wa kwanza kuulizwa hili swali kwa taarifa yako ni mwanaume. Unasema kwa nini? Biblia. Wazee msinukuu vibaya, mimi nanukuu maandiko. Enyi waume, kaeni na wake zenu. Kwa nini? Ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa nini kunazuiliwa? Roho hayupo. Mungu atusaidie sana. Kwa kuna mazingira yanasababisha Roho asikae. Fujo zikitokea, uonevu ukitokea. Naongea kidogo na wale ambao mna watumishi nyumbani kwenu, lakini ninyi ni Wakristo. Una mtumishi nyumbani kwako, una house boy, una house girl. Unataka Roho Mtakatifu, lakini umempunja mshahara wake. Yule binti, yule kijana anapoumia akiwa na uchungu kuhusu mshahara wake, Roho hakai. Nipungie mkono kama unanielewa. Na huenda inakuhusu hii. Kuna kamshahara ka watu. Na yani kuna udhalimu unaendelea kwenye hizi nyumba. Na unakuta watu wakienda kanisani, Mungu atukuzwe. Una Mkristo ndio huyu. Lakini ulivyoona yule dada wa watu wa kazi amekubana, anakudai mishahara 6, ukaanza kumpigia mahesabu ya glasi zilizovunjwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie au inakuhusu. Glasi hii, kuna glasi hii na glasi hii, alafu kuna sahani, kuna kijiko sikioni, alafu kile kikombe. Jamani, Roho hakai. Mungu atusaidie sana. Sikia mambo matatu ambayo natamani uyaandike kwa haraka ili yakusaidie wewe. Mambo matatu. Ni namna gani tunadumu katika uwepo wa Roho? Namba moja. Namba moja. Kwa kutumia muda katika kujifunza Biblia kwa moyo na akili zilizo wazi. Nukta. Nirudie. Kwa kutumia muda katika kujifunza Biblia kwa moyo na akili zilizo wazi. Andika Yohana 1:14. Andika Yohana 14 fungu la 6 hadi 9. Tumeshaandika tayari? Nimeongeza spidi. Narudia, nirudie sentensi, nirudie mafungu. Sentensi na mafungu. Na nyie sabato imeingia. Haya, sikiliza. Kwa kutumia muda katika kujifunza Biblia kwa moyo na akili zilizo wazi. Hiyo tuko sawa? Yohana 1:14. Sawa? Yohana 14:6 hadi 9. Hiyo tumeshamalizana nayo. Petro wa pili 1:21. Sasa ukishaandika hiyo, naomba unisikilize sasa. Sikia. Yule mnayemjadili sana pale nyumbani ndiye mnayemvuta. Nimesemaje? Kama nyumba yenu mjadala mkubwa ni wachawi na waganga, wakipita juu wanajua watatua kuwasalimia. Umeanza kunielewa sasa eh? Kama ndio mjadala ulioje hapo nyumbani kwenu eh. Juzi unajua wanachanganya dawa hivi. Wakichukua kitambaa cheusi wakaweka na hivi, ukitegewa unavunjika mguu. Hivyo ndio vitu navivuta. Nataka nikuthibitishie hili ili uelewe. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji ili aweze kukuagua au kukutibu ana ngoma zake.
Shida unaogopa kunijibu kwa sababu unahisi nitakwambia kwamba ulienda. Na kama hana ngoma zake, kuna nyimbo wanaimba. Zile nyimbo wakiimba kuna vitu wanavitikisa tikisa. Maana yake anahitaji kuvuta zile roho zije. Kwa lugha nyingine, ukitaka nyumba yako ijazwe na Roho Mtakatifu, jaza neno la Mungu. Jadilini ukuu wa Mungu. Elezeni matendo makuu ya Mungu. Semeni miujiza yake mikuu. Hayo mkiyajadili, Roho wa Mungu anakaa. Haleluya. Acheni mijadala. Ukisikia mtu tu anaanza kueleza mambo ambayo ni ya kumtukuza Ibilisi, mwambie hey, funga mdomo, hapa hakuna kumtukuza shetani. Mshindi ni Yesu Kristo. Nyimbo gani zipo kwenye simu yako? Ah, jamani, mbona mnaniangalia vibaya jamani? Mimi sijasema, nimeuliza tu. Wewe mwenyewe unajua hicho ulichojaza kinavuta hizo roho. Namba mbili. Namba mbili. Ngoja nisikae sana hapa, maana kuna mtu anataka kuomba po. Namba mbili. Tunapoomba kwa Mungu, sikiliza, andika hii sentence. Tunapoomba kwa Mungu tukifungua mioyo yetu kwake. Umeandika hiyo? Eh? Tunapoomba kwa Mungu tukifungua mioyo yetu kwake kama kwa rafiki. Hii sikilize kidogo, rafiki yangu uliyeko hapa. Tuchukulie una mtoto wako anakuja kukuomba kitu, lakini unamkuta mtoto wako yuko hivi. Unaniona eh? Anafanya nini? Anatetemeka. Au unakuta kanajificha mahali hivi. Alafu nakauliza Juma au Luka au fulani, una shida gani hapo? Kanakwambia nataka nikwambie kitu. Huko anafanya nini? Anatetemeka. Una tabu gani? Kalamu. Utajisikiaje? Yaani mwanangu ananiogopa kiasi hiki. Kama wewe unajisikia vibaya hivi, habari gani juu ya Mungu ambaye unamwendea kwa woga sana? Sikia, Biblia inasema kwa kuwa tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo aliyetangulia mbele za Baba, na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri. Kile kiti hakiitwi kiti cha hukumu, kinaitwa kiti cha nini? Anasema tukikaribie kwa ujasiri. Katika vitu vinavyomfurahisha Roho Mtakatifu ni pale unapomwona Baba kama rafiki. Ongea naye kwa uhuru. Nawaambia watu, jiachie mbele za Mungu. Acha woga wa kujivunga, mwambie ukweli. Wakati mwingine kama ingetokea, na Mungu haruhusu hili, ingetokea ukaniona nikiongea na Mungu wangu nikiwa peke yangu chumbani au kitandani, ningerekodiwa alafu uletewe, ungesema hey, mbona naongea naye hivi? Maana kama kuna kitu sijamuelewa, wewe naambia Mungu kuna sehemu umenichanganya. Mimi sina ule unafiki akamwambia Baba, najua una nguvu zote, mfalme wa amani, hivyo hivyo tu twende tu. Hakuna, namwambia ukweli, hapa sijaelewa. Hata mimi nayeongea na wewe kuna matukio yananipata hivyo hivyo kama wewe. Mimi sio malaika niliyeshuka, mimi ni mwanadamu kama wewe. Kuna vitu na mimi vinanipata hivyo hivyo, kuna vitu vinaniumiza hivyo hivyo, na kuna sana mwambia Mungu, vingine nimekupata vizuri, lakini kwa hiki ulichokiachilia kwangu Baba sijakuelewa. Sitaki unafiki, akwambia Mungu navumilia hivyo hivyo, maana we ni Mungu wa yote. Namwambia ukweli, hapa sijakuelewa. Na ukimwambia ukweli atakufunulia kwa nini aliruhusu. Haleluya, haleluya. Nenda mwambie kabisa Mungu, nilikuomba mume ukanipa, mambo yakaenda vizuri, hapa sielewi. Kama kuna mahali nimekosea mimi niambie, kama nijaribu na nipitisha niambie, huu mgogoro sielewi. Mungu, nikuambie ukweli, hata ibada yangu mbele yako imevurugwa. Naomba najikuta picha inayokuja ni matusi ya huyu baba ya jana. Nipungie mkono kama unanielewa.
Najua unanielewa kabisa, inakupitia. Unapiga magoti, unataka kuomba, ile unataka kuomba tu. Kanapita katusi. Maana jana alikuambia neno la mwaka. Mungu atusaidie sana. Mwambie Mungu ukweli ili baadaye akuhitimishia kwambie mwanangu nikwambie, mumeo ameshapagawa na pepo wachafu. Usiendelee tena kumrudisha kwa mabavu. Maombi tena si maombi ya kawaida. Kwa huyu inabidi ufunge. Na muulize Mungu nifunge siku ngapi, atakwambia kwa huyu funga siku moja, kwa huyu funga siku mbili, au nenda siku 7. Haleluya. Namba 3 na ya mwisho. Mwisho, tunapotii Biblia na kushiriki na wengine. Tunapotii Biblia na kushiriki na wengine, tunavutwa karibu na moyo wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Nirudie tena. Tunapotii Biblia na kushiriki na wengine, tunavutwa karibu na moyo wa Mungu. Mathayo 11:28 hadi 30. Ndipo nitamalizia hapo ili tuingie kwenye maombi. Tunapotii Biblia, unachokisoma kwenye Biblia, ukiona Mungu amesema fanya A, B, C, D, ingiza kwenye vitendo, alafu shirikisha na wengine. Mungu anapoona kwamba unatamani kumtii, ndipo na yeye anajaza uwepo wake katika maisha yako. Lakini Mungu anasema nenda hivi, wewe unaamua vingine, unakwenda kinyume na Roho wa Mungu. Biblia inasema usimhuzunishe Roho. Najua unaweza sema mchungaji, lakini najikuta kila wakati naanguka. Na mimi nakuuliza hivi, Mungu anaangalia nia yako. Nia yako ni nini? Unachotaka ni nini? Una nia kweli ya kutii au unatufanyia usanii? Naomba tusimame. Rafiki yangu uliyefika leo katika mkutano huu na wale ambao mnatazama kwa mbali, kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu yanamfukuza katika maisha ya mtu. Lakini habari njema ni hii, hata kama mazingira ya ujazo yatakuwa ni mabaya, kwa vile Biblia inasema na Roho wa Mungu anakutamani, yani akuangalia, ana matamanio na wewe, kile kiwango ambacho kitakukumbusha toba hakitaondoka, ataendelea kukumbusha ili utubu, ila usipokisikiliza hata kile, ndipo anahama moja kwa moja, na kiondoka yeye, hakuna mwingine atakayekuambia hapa umekosea. Anza kurekebisha mazingira yako ambayo umejua kabisa haya yanasababisha Roho wa Mungu aondoke. Anza kuyarekebisha yale mazingira. Badilisha nyimbo unazosikiliza. Haleluya. Ingia kwenye ile simu yako, ikiwezekana futa zile ambazo hazifai, weka zinazofaa. Haleluya. Anza kubadilisha televisheni yako, vitu gani unaangalia. Najua kuna mtu yuko hapa uko addicted, we ni mrahibu wa movie na maigizo, season hazikupiti. Hata kama hivi saa 6 usiku utaunga na yenyewe, utaunga, utaenda hivyo. Umekuwa addicted. Na hivyo unavyoviangalia sio vitu vya kuelimisha, ni vitu vya kuharibu ubongo wako. Ninajua unanisikiliza na uko hivyo, na habari njema kwako, Yesu anaweza kubadilisha hiyo tabia. Anaweza. Anaweza. Kama vile ninamsikia mtu fulani akisema rohoni mwake, mchungaji, mbona unasema hivyo tu, na mipira je? Ambayo wababa wanarudi nyumbani saa 8 ya usiku. Anakuambia nilikuwa naangalia mechi. Addiction. Sasa usije ukanukuu vibaya ukasema kwamba tumesema kucheza mpira kama zoezi ni vibaya. Usinukuu vibaya. Nimesema hii kitu kwa sababu kinaleta hatari hadi kwenye ndoa yako.
Sio mpango wa Mungu. Yesu anaweza kukusaidia akubadilishe. Tunapokwenda kuomba sasa, fumba macho yako mahali ulipo. Tunapokwenda kuomba sasa, na wale wote ambao wanabatizwa kesho watembee hapa mbele wakati maombi ya moyoni moyoni yanapoendelea. Wale wote ambao wanabatizwa kesho, naomba msogee hapa. Naomba msogee hapa. Na kesho tutakuwa na sadaka maalum, usije ukaisahau. Wale wote ambao wanabatizwa kesho, sogea hapa mbele. Naomba nyie muendelee kuomba kimoyomoyo, kwa sababu kuna mtu hakujitoa jana, hakujitoa juzi, na sasa hivi hapa yupo. Shetani anataka mshikilie. Inabidi wewe umuombe kimoyomoyo ili huyo mtu awe na ujasiri wa kuja hapa mbele. Tembea, tembea, tembea. Kuna watu wanakuombea sasa hivi. Tembea uje hapa mbele. Tembea. Tembea uje hapa mbele. Kuna watu wanakuombea sasa hivi. Wewe tembea uje. Tembea uje. Tembea. Shinda roho inayokuambia ubaki. Tembea. Najua kuna watu mko hapa, ushirika wako ulifutwa, lakini pia unatamani kuweka upya mambo yako na Mungu. Na wewe tembea uje hapa mbele. Kuna watu wanaomba kwa ajili yako hivi tunavyoongea. Wanaomba kimoyo moyo. Tembea. Asante sana, asante sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Endelea kutembea, endelea kutembea. Tembea uje. Unayesema kweli nahitaji kubatizwa, tembea uje. Tembea uje. Kuna watu wanakuombea ili hizo kamba zilizofunga moyo wako ziachie uje mbele. Asante sana, ninaona watu wanakuja. Asante sana, asante sana. Tembea, tembea uje. Unaweza kumsindikiza rafiki yako. Msindikize rafiki yako aje huku mbele. Unaruhusiwa kumsindikiza. Njoo. Nakaribia kufunga wito huu sasa hivi. Naomba ufanye haraka, maana wito unafungwa sasa hivi. Tembea, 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 tembea. Njoo ujiunge na wenzako. Huwezi kujua hii sauti ya Roho Mtakatifu itakuita hadi lini. Kuna siku hiyo sauti itakoma. Njoo. Na tunakupenda kwa hiari. Hatujalazimishwa. Tunakukubali. Tawala maisha yetu. Tawala maisha yetu. Wewe pekee tutakuabudu. Asante kwa msamaha wa dhambi. Isingekuwa neema yako, nani angeweza kusimama leo? Asante kwa ushindi. Maana hata tuliposhinda sio sisi, ni wewe. Pokea sifa. Tunakutukuza kwa ajili ya ndugu zetu ambao wametoa maisha yao kwako. Wabatize kwa Roho Mtakatifu. Lakini kuna kitu kimefanyika leo Yesu, ya kwamba kuna watu wamejitoa kwa niaba ya wengine. Roho Mtakatifu awashawishi wale wengine ili waungame, waje katika msalaba wa Kalvari. Usiku wa leo tumeenda kwa muda mrefu kuliko siku nyingine. Na kuomba sasa, kwa masaa tuliozidisha, kila mtu muongezee neema yako. Na hata wanaporudi nyumbani, wapatie malaika walinzi. Kule nyumbani ulinzi pia uwepo. Kesho uwalete tena, tukuabudu wewe. Pokea sifa na shukrani zetu. Kwa kuwa kesho tuna kipindi maalum cha matoleo kwa ajili ya ujenzi, naomba usiku wa leo ukaseme na kila mtu, ili anapokuja kesho ajue anakuja kwako wewe, akapime anakuletea nini. Na kushukuru kwa ajili ya ndugu zetu kutoka madhehebu mbalimbali walioko hapa. Hawakuangalia mipaka ya madhehebu yao, wakaja kuabudu nasi. Wape baraka mara saba. Na kesho wakawaite wenzao pia waje, maana nyumba yako ni nyumba ya sala kwa mataifa yote. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.